Yes, karibu mwanamichezo mwenzetu. Mimi naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala hujakosea. Kipaza ambacho nimekishika ni cha Data Sports, no bla bla. Lakini tuko na Dominic Salamba, ni mchambuzi wa kandanda, ni mwamba kweli kweli kwenye mpira wa miguu hapa nchini Tanzania. Lakini wacha nikuibie tu siri ya kwamba wanaotupa nguvu ni shule bora kweli kweli ya wavulana. Hapa nazungumza na Sullivan Provost, ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Mpeleke mwanao akaenjoy bwana, maana shule ina kila sababu ya kumpokea kijana wako, maana wanafundisha pia lugha ya Kichina, wanafundisha music, bila kusahau wanafundisha kilimo biashara. Interview za kupokea vijana ambao wanahitaji kujiunga na msimu mpya wa masomo mwaka 2024 kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne zinafanyika shuleni Sullivan Provost Kibaha mkoani Pwani kila siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi saa 3 kamili asubuhi na kuendelea, kwa shilingi 20,000 tu za Kitanzania. Mpeleke mwanao akaenjoy na akaandaliwe kuwa baba bora. Karibu tupige story kidogo, tutazame mchezo wa Medeama dhidi ya Yanga kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Brother Dominic Salamba, uko vizuri?
Namshukuru Mungu, za kwako?
Bwana, mambo mazuri. Leo tumekita kambi huku, si panaitwaje, maana tuko juu kabisa. Tunapunga upepo, tunaangalia chini mambo yanaendaje, tuko tunasubiri game ya Yanga mzee.
Yeah, of course tupo kwenye eneo jipya. Tupo maana ulikuwa umezoea kuja kwenye ile ofisi nyingine.
Ndio.
Sasa tumehamia hapa, tuko hapa, kwa hiyo tutakuwa tunapatikana hapa.
Ndio.
Kwa hiyo hapa karibu sana, ni eneo letu jipya hili. Maeneo haya ya mimi ni mzee wa Temeke. Kwa hiyo wakati wote nakuwa niko maeneo haya. Kwa hiyo utahama tu kiwanja hiki na kwenda sehemu nyingine, lakini karibu sana na ndio mazingira yetu.
Yeah.
Unakaa juu hivi unakula upepo kama hivi.
Yes.
Yeah.
Wala tukiwa tumekaa juu kabisa tunakula upepo, Dominic Salamba anasema hivyo, na stories zinapigika sana sana, story nzuri kuelekea mchezo wa Yanga na Medeama. Medeama wako nyumbani, michezo yao iliyopita katika ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga alilazimishwa sare ya bao 1-1 na Al Ahly kutoka pale Misri, lakini wao Medeama waliwachakaza Shabab Riyadh Belouizdad mabao 2-1. Tunataka tutazame huu mchezo. Watu wengi walidhani kama Medeama huenda wao ndio wakawa kibonde kwenye hili kundi, lakini wakata surprise, wakatupiga surprise ya maana baada ya kuwapiga Belouizdad mabao 2-1. Dominic Salamba, matokeo ya mwisho ya hizi timu na tukiutazama huu mchezo utakuwa labda na mahusiano yoyote michezo yao ya mwisho?
Nafikiri unaweza ukawa una mahusiano au usiwe na mahusiano, itegemeana na namna ambavyo kila timu itakwenda kuchukulia matokeo yake yaliyopita.
Ndio. Okay.
Kwa sababu ukiangalia kwa upande wa Medeama, baada ya kutoka kupoteza mechi yake ya kwanza kwa magoli 3 dhidi ya Ahly, alikuwa nyumbani na akaamua kujiuliza na kutoka nyuma goli 1 na kupata magoli 2 ambayo akamfanya leo hii aweze kuwa na alama 3 ambazo alizikusanya kutoka kwenye CR Belouizdad.
Ndio.
Kwa ni matokeo ambayo yatakwenda kumpa motisha, na kama pengine alikuwa ameanza kukata tamaa na kuamini kwamba klabu bingwa hatua makundi ni ngumu, ameona kwamba inawezekana kwa sababu amepata matokeo kwenye timu ambayo ilitoka kushinda kwenye mchezo wake nyumbani kwa idadi hiyo ya magoli 3-0.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo wanaweza wakaitumia ikaenda kuwapatia motisha chanya kwenda kwa mchezo wao mwingine wa pili ambao pia watakuwa wako nyumbani wakiamini kwamba kama watapata matokeo basi watafikisha alama 6 na kuwa wamekaa sehemu nzuri kabla ya kuanza kutoka kutafuta alama nyingine ambazo zitawafanya waweze kufikia malengo ya kwenda robo finali.
Ndio.
Lakini kwa upande wa Yanga, mechi iliyopita ambayo wametoka kumaliza ilikuwa ni mechi dhidi ya timu bora na nguli barani Afrika, timu ambayo imefanikiwa zaidi Afrika, timu ambayo ina kila kitu katika soka za Afrika, lakini timu ambayo ina mataji mengi ya kombe la klabu bingwa, Ahly kutoka nchini Egypt.
Ndio. Yes.
Ni mchezo ambao ukiangalia haikuwa mechi rahisi kwa sababu Yanga walifanya kila kitu ambacho anaweza.
Yeah.
Unapokutana na timu ya daraja la juu, wakati mwingine ule ubora unasimama. Kwa hiyo Ahly walipata matokeo ya sare kutokana na kile ambacho wanacho kwa sababu ni timu bora.
Ndio.
Kwa hiyo kwa matokeo yale, achilia mbali uhitaji wa alama, lakini kwa upande wa Yanga ni kama vile walifanikiwa kwa sababu sio rahisi kuvuna alama moja kwa Ahly ambaye ni bingwa wa Afrika, whether awe kwako au nyumbani kwake, kwa sababu ni timu ngumu sana. Kwa hiyo wakichukulia kama wametoka kucheza na timu ngumu na bado wakafanikiwa kutoka nyuma na kurudi kupata sare goli 1-1, hiyo wanaweza wakaichukua katika positive, wakaamini kwamba mchezo unaofuata wanatakiwa washinde, kwa sababu energy ambayo waliitumia katika timu bora barani Afrika bado walifanikiwa kupata goli moja. Wakaenda kukutana na Medeama ambayo haina historia kubwa kwa maana ya experience ya michuano hii, hawezi kuifikia Yanga kwa maana ya ukubwa wa kitimu, hawezi kufikia Yanga kwa maana ya budget wise, kwa maana ya performance mchezaji moja mmoja, fan base.
Yeah.
Kwa Yanga amewaacha mbali Medeama kwenye vitu vingi vya nje ya uwanja ambavyo kama ukivichukua Yanga katika positive sawa, katika mtazamo chanya, inaweza ikawapelekea wakaenda wakiwa na nguvu na kuamini kwamba wanastahili kupata alama tatu ambazo zitakwenda kuwafufua matumaini yao ya kuweza kwenda kwa robo finali katika msimu huu.
Ndio. Yanga limeonekana kuwa lidude fulani hivi sasa hivi barani Afrika, na wewe hapa umethibitisha hivyo. Yanga ni kubwa ukitazama kwa historia, kwa hata mchezaji mmoja mmoja, ukiangalia ile thamani ya wachezaji, Yanga iko juu sana kuliko Medeama. Lakini nimemsikia rais bwana wa timu ya Medeama Moses amesema wanakwenda kuwafunga Yanga kuelekea kwenye huu mchezo. Amesema bwana, wanakumas tunawaomba mjitokeze kwa wingi kuja kutupa sapoti, maana tunakwenda kumfunga Yanga. Tulivyocheza na Real mambo yalikuwa mazuri, tukawafunga Belouizdad, na hii Molali tunakwenda kuwafunga nao tena Yanga. Hii kauli imekaaje ya rais wa timu ya Medeama? Ni ubora kikosi chake, hofu kabla mchezo, wanasema labda ni anatengeneza saikolojia ya wachezaji wake kujiona wao labda wana uwezo wa kuwakabili Yanga na kuwafunga, ama nini kinachompa jeuri rais huyu?
Nafikiri kwanza ni matamanio alionayo kama kiongozi mkuu wa klabu, kama ndio mwongoza maono, ni lazima uweze kuwa positive kwenye kile ambacho unakipambania. Sasa wewe kama rais ukianza kusita, maana yake wanajeshi wako wote nyuma watakwenda kuanguka. Kwa hiyo yeye ndio muhimili wa timu, yeye ndio jemedari, ameona kwamba ni lazima aweze kutoka mbele na kuweza kuonesha shauku ya kibinafsi, lakini pia na shauku ya taasisi kwenda kwenye huo mchezo. Lakini kwa upande mwingine wanaweza wakachukulia kwenye zile hesabu za kawaida kwamba kwa maana Yanga ilipoteza na CR Belouizdad magoli 3-0, na Belouizdad yao amekuja kwetu tumeweza kuwafunga goli 2-1.
Okay. Alifungwa,
Kwa hiyo kwa kiwiano pengine tukawafunga Yanga kwa sababu mbabe wa Yanga tayari tumeshawafunga.
tumemkalisha.
Huo ni uwiano wa kihesabu za kawaida, lakini kwenye mpira moja jumlisha moja sio lazima iweze kuwa mbili, inaweza ikawa 7 ikawa 10, tegemeana na unakutana na moja ya namna gani.
Ndio.
Kwa hiyo ukichukulia kwa maana ya kimatokeo hayo unaweza ukasema Belouizdad ana nafasi kwa sababu kama nilivyokuambia, lakini ukienda kiuhalisia bado kiwango cha Yanga kipo juu kulinganisha na hawa Medeama. Bado bora wa Yanga mtu moja moja upo juu, isipokuwa siku zote katika soka la Afrika tunafahamu kwamba timu nyingi zimekuwa zinakuwa na nguvu ya ziada zinapokuwa kwenye ardhi yake ya nyumbani.
Okay.
Ndio bara ambalo huwezi kupata uwiano wa kimatokeo kati ya sehemu moja na sehemu nyingine. Leo hii ukienda Europe kesho angalia zaidi ni bora, uwe nyumbani kwako uwe ugenini, kama hauko bora utaadhibiwa, kwa sababu ukiangalia sehemu kubwa ya Europe ni kama vile atmosphere yake zinafanana, mazingira yake, vipindi vyake vya hali ya hewa viko sawa sawa. Kwa hiyo uwezo, kwa sababu nimetoka Uingereza nimeenda Italy, kuna baridi sana, ni kote jiografia inafanana. Lakini ukija kwa upande wa Afrika ni vitu viwili tofauti.
Okay.
Ukienda nchi za Afrika Kaskazini unakutana na hali ya hewa ambayo ni tofauti na huko ukanda wa kusini au ukanda wa kati au ukanda wa magharibi. Kwa hiyo tutatofautiana. Kwa hiyo kuna wakati hiyo faida ya hali ya hewa inaweza ikasababisha timu ipate matokeo, au kuna wakati mambo mengine mengi ndio bara pekee ambayo limebakia kuwa na zile fitna za nje ya uwanja zile, unakuta sometimes viwanja vinabadilishwa, unakuta unazuiliwa kufanya mazoezi katika uwanja ambao unachezea mechi, unakuta wakati mwingine unafanyia vurugu kabla ya mechi. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo kama usipokuwa makini unaweza kujikuta vinakutoa kwenye mchezo na kujikuta unapoteza si kwa ubora, lakini kutokana na rabsha nyingi ambazo unakutana nazo nje ya kiwanja.
Ndio. Kwa Yanga naona kama vile mashabiki wake wanahitaji sana matokeo, na benchi la ufundi pia nilipata kusikia jana wakiwa wanafanya mahojiano na baadhi ya waandishi wa habari ambao walisafiri na timu. Hii pressure labda haiwezi pia ikaathiri, kwa sababu sasa hivi kinachoimbwa ni matokeo, matokeo, matokeo. Mwalimu Gamondi afanye nini kutuliza timu kupata matokeo na mwisho wa siku kufufua matumaini na wanayanga waendeleze kuomba hili hata mchezo wa marejeano huwe mwepesi na mwisho wa siku watinge hatua ya robo finali. Ni ndoto ya kila mwana Yanga na Mtanzania naamini.
Unapotaka ukubwa huwezi kuogopa pressure.
Okay.
Yaani pressure ni kipimo cha kuweza kuonyesha ni namna gani umekuwa mkubwa katika tasnia au katika kazi unayoifanya. Ni ule uwezo wa kuweza kuhimili hizo pressure.
Ndio.
Kuwa jemedari wa nchi, kuwa nani, lazima uwe na uwezo mkubwa, kwa sababu watu wengi watakuangalia, watu wengi matumaini yao yatakuwa yatategemeana na wewe.
Yes.
Ndicho ambacho kimetokea sasa hizi. Ukiangalia wasingekuwa na nguvu hiyo kama ungekuwa na Yanga ya misimu mitano iliyopita. Yaani mashabiki wao usingewasikia wanataka matokeo. Ilikuwa inafika hatua timu inakwenda nje ya nchi, watu wanawaza kwenda kupunguza magoli, watu kafungwe, lakini zisiwe 5 zisiwe 7, tufungwe 2 1.
Yeah. Zisiwe 3 4.
Yaani kufungwa tunafungwa, lakini tukapunguze magoli.
Yeah. Yes. Magoli.
Lakini leo imefika hatua wanatamani kupata matokeo sio ya sare, ya ushindi nje ya Tanzania. Kwa nini? Sababu tayari timu yao wanaiamini, imetengeneza ubora mkubwa ambao unawafanya waamini kwamba popote wanapokwenda wanaweza kupata matokeo. Kwa hiyo hiyo changamoto inarudi kwa wachezaji, lazima waende kufanya Kitu kwa sababu mashabiki wao wanawaamini, lakini pia wana reflect maandalizi na namna timu ambavyo ilikuwa ikiendeshwa na kuona kwamba hakuna sababu nyingine yoyote unaweza ukaizungumza ya kufanya upate kukosa matokeo. Timu inakaa kambi nzuri ya Avic Town, tunafahamu ni miongoni mwa kambi bora barani Afrika, sio Tanzania, barani Afrika, miongoni mwa kambi bora ni Avic Town ambayo ina kila kitu ambacho mpira unahitaji.
Na kila kitu, yes.
Lakini pia timu ina uwezo kusafiri katika mazingira mazuri kwa wakati. Unaona bado imetoka imefika mpaka pale Accra, mchezo umehamishwa umepelekwa mji wa Kumasi ambao ni kama kilomita 220 30 kutoka pale nani pale Accra, ambao kama wangeenda kwa basi wangetumia masaa 4 mpaka 5 mpaka 6 kuweza kufika. Lakini still bado klabu kupitia rais wa klabu Engineer Hersi wakafanya logistics na kuweza kuchukua usafiri wa ndege ambao ni almost wametumia dakika 35 mpaka 40 kufika kwenye eneo kwa wakati. Kwa hiyo imeweza kuwapunguzia fatigue.
Ndio.
Tofauti kama wangeweza kusafiri kwa gari, maana yake wangechukua masaa 4 5 na kupelekea pengine kupata uchovu, lakini wamefika pale wakaunganisha kwa ndege, wamefikia hoteli yenye hadhi, hoteli ambayo timu zote kubwa zikienda pale ndio inakuwa zinafikia pale. Kwa hiyo unaweza ukaona jitihada, unaweza kuona namba viongozi wanapambana kuifanya timu iweze kupata kila kitu ambacho nakihitaji. Kwa mashabiki wakianza kudai matokeo wanakuwa wana haki, kwa sababu wanaona kile ambacho kinafanyika kinatakiwa kiendane na matokeo mazuri kwa timu yao.
Tumalizie hapa kwa kutazama huu mchezo. Tumekuwa na desturi ya kuzigawa kwa asilimia kwa sababu sisi ni watu wa kubeti bwana, na tunaendelea kupata maokoto kupitia yale mambo yetu ya Jamvika na Dominic Salamba, Jamvika na Salamba.
Watu wa Mokoto Jamvika Salama. Yeah.
Sasa tunataka tuiangalie hii mechi ili tusije tukapotezana kule kwenye kujamvika na Salamba. Asilimia ngapi ngapi tunazigawa?
Hii ni mechi ambayo nitakwenda kuwapatia idadi ya magoli ambayo yanakwenda kupatikana, sababu ni mechi ambayo ukiangalia kwa maana ya kiuwiano timu zote zina uwiano uliofanana, ingawaje Medeama anaweza akazidi kwa sababu yuko nyumbani, nimezungumza kutokana na jiografia yote ya Afrika, unaweza kusema unampa asilimia 55 za kupata matokeo na Yanga asilimia 45.
Okay.
Lakini ukienda kwenye zile odds, ukienda kwenye kutafuta matokeo ya maokoto, cha kufanya nenda kaweke over 1.5. Ni mechi ambayo itakwenda kutoa kuanzia magoli mawili.
Okay.
Sio mechi ambayo kwenda kuisha 1-0 au kwenda kuisha 0-0. Ni mechi ambayo inapatikana magoli mawili matatu na kuendelea, kwa sababu kila timu itakwenda kufunguka kiamini kwamba inamuweza anaocheza nao. Yanga wanaamini kwamba kwa Medeama ndio sehemu ambayo wanaweza kuokota alama 6, kwa maana wachukue 3 na kuna nyumbani 3. Medeama anaamini kwamba nikishinda kumfunga Yanga sasa nitamfunga nani kwenye hili kundi, ukiangalia na wakubwa wote wengine wawili.
Yeah.
Kwa hiyo kila mmoja anaamini kwamba hapa ndio pa kwenda kujiokotea point. Kwa hiyo uwezekano wa kwenda kufunguka, uwezekano wa kwenda kutokea mazingira ya 1 against 1 ni mkubwa na kupelekea magoli yaweze kupatikana. Kwa hiyo mechi itakwenda kuanzia magoli mawili. Kwa hiyo cha kufanya unaweka over 1.5 na baada ya hapo utakuja kunipigia simu na kunishukuru kutokana na kile ambacho utakwenda kukipata.
Ndio, over 1.5 ndivyo ambavyo tutakwenda na mikeka yetu, ndivyo ambavyo tutajamvika na Salamba kupitia mchezo huo. Umepata kusikia mengi kweli kweli kutoka kwa mwamba, ni mchambuzi wa kandanda hapa nchini Tanzania, Dominic Salamba. Mimi naitwa Nicholas John.